Leo tulikuja kwa
Suna Mshauri Pazi.
Bi Suna Mshauri Pazi. Huyu bibi alizulumiwa eneo na mtoto wa ndugu yake 2015, alafu yule bwana akaliuza. Kwa hiyo tumekuja na wataalamu hapa kuanzia asubuhi. Leo tulikuwa tuna migogoro ya nyumba kwa nyumba, tumemaliza migogoro vizuri sana. Kwa hiyo huyu bibi amerudishiwa eneo lake lenye ukubwa wa eka ngapi?
5.
Eka. Usiuze sasa, uanze kulima.
Siuzi mkuu, siuzi mkuu, haina shida.
Na Mheshimiwa Rais kaleta matrekta hayo yanakuja kulimia wananchi, yako pale ofisi ya mkuu wa wilaya.
Nashukuru,
Kwa hiyo nikupongeze sana, na Oktoba uende utiki umchague Rais Samia.
nashukuru hata ukigombea wewe.
Bila Yesu mimi sigombei, amenipa kazi na hawa wataalamu tukuhudumie wewe.
Sasa na nyie kazi hii iendelee, na wabaya wakupitisheni pembeni, wataleta ubaya Mungu ya walani wote, familia kama mliokuja hapa.
Iendelee. Amen.
Na kuombeni dua raheli.
Asante sana. Amina. Pole sana.
Asante, nashukuru.
Umesumbuka miaka mingapi?
15.
15. Alafu bado unang'aa tu.
Na wasiwasi gani? Na wasiwasi gani wewe unaniweka?
Huyu hapa ni mtendaji wa kijiji. Na mtendaji wa kata yuko wapi?
Bi Hadija.
Bi Hadija. Bi Hadija huyu hapa.
Bi Hadija tayari.
Na huyu hapa yupo baba mama mchungaji.
Ndio mama mchungaji wetu, akili mchungaji.
Huyu binti mtendaji wa kijiji na huyu hapa wa kata. Rais ameleta Mheshimiwa Samia wawahudumia, na afisa tarafa huyu hapa. Na tuna mwenyekiti wetu huyu hapa. Hao wote wapo kwa ajili ya kuwahudumia ninyi. Kwa hiyo ukipata shida unamuona huyu.
Sawa. Sawa.
Huyu akishindwa anampelekea huyu.
Sawa.
Huyu anapiga maombi analeta kwa mwenyekiti hapa. Hapo vipi?
Hapo poa.
Kwa hiyo nikushukuru sana. Nenda tafuta watu ulime ile eneo lako, mtu asikuguse.
Sawa, inshallah.
Nikisikia mtu amemsumbua huyu bibi, nakuja nikumpiga mtu show. Kwa hiyo bibi, kila la heri.
Ewawa pamoja nawe.
Mheshimiwa, mimi nawatakia heri wazazi wako, nawatakia furaha hii.
Mbona unalia sasa, umefiwa?
Hii ni furaha.
Mtu asikusumbue ile eneo na la mama yako, mwende mlime, mlime, mlime maharage, mlime mahindi.
Tunatiki. Nashukuru sana. Yaani wazazi wako kama wamekufa, basi Mwenyezi Mungu awarehemu, na kama wapo awape maisha marefu.
Amen.
Amina.
Walishakufa siku nyingi, bado mdogo.
Basi Mungu awarehemu, wameacha kitu kizuri sana.
Wazazi wangu ni nyinyi ambao Samia amenipa.
Pata nafasi tena ya kutiki Oktoba.
Nashukuru sana.
Kuanzia sasa huyo mtu atafutwe, huyo mtu atafutwe aje, na kuanzia hapo sasa tutaandika hasa maandishi kwamba alishakiri kwamba bwana hili sio eneo lake, ili msaidie kumlinda huyo mama.
Sawa. Na hii hapa mtendaji, uchukue nakala ya huyu bibi, atapigwa roba ya mbao, anyang'anywe hii. Pigeni kopi uweke ofisini kwako kwa minutes hii hapa, sawa? Mama huyu usitembee, hii ni original, utapigwa roba.